Asante mfuatiliaji wetu kwa kuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, pia kurasa zetu za TikTok pamoja na ukurasa wetu wa YouTube. Kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kuweka notification uone ili wewe wa kwanza kuweza kupata habari za kimichezo zaidi ambazo zinaendelea nchini Tanzania. Sasa stori kubwa ambayo tunakuletea siku ya leo, tunaenda kuangazia stori ambayo inahusu mchezaji kutoka nchini Senegali. Mchezaji huyu ambaye pia ameshawahi kucheza na mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye kwa hivi sasa mchezaji huyo Pape Ousmane Sakho yupo nchini Ufaransa. Sasa Abubakar Sari kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe mzito ambao ulikuwa unamaanisha kwamba kwa hivi sasa ameshaona ni kwa namna gani na baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye klabu ya Simba na ameona ni wachezaji wazuri sana ambao watampa changamoto kubwa. Kwa hiyo kikubwa tu kwa michezo miwili ambayo amecheza kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi, anahakikisha kwa hivi sasa alivyorudi nchini kwao Senegali ameenda kujipanga kwa kujihakikishia kwamba anarudi vizuri na kuja kumshawishi kocha wao Benchika ambaye aliweza kumsajili. Na ikumbukwe mchezaji huyu alikuwa ni mchezaji huru mara baada ya kuweza kuachana na klabu yake ya nchini Tunisia. Sasa baadhi ya mashabiki wameweza kuzungumza, kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusu ujumbe wa BABACAR SAR kuweza kuzungumza kwamba amerudi nchini kwao Senegal kuweza kujipanga, kujiweka sawa. Baadhi ya mashabiki wameweza kutafsiri kwamba ujumbe huu unamaanisha labda BABACAR SAR ameenda kujipanga kimambo ya kishirikina, kwa sababu kwa Tanzania kumekuwepo na maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwa baadhi ya mashabiki pamoja na wachezaji wakizungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanapiga wenzao misumari. Na tukiangazia kwa mfano mzuri ambao unazungumzwa sana ni Kramo, mchezaji huyu ambaye anaitumikia klabu ya Simba kutoka nchini Ivory Coast. Tokea amekuja kwenye klabu ya Simba ni mchezaji ambaye amekuwa akiumia kwenye mazoezi, hajawahi kuitumikia klabu ya Simba kwenye mechi yoyote ya rasmi. Sasa wengi wameweza kuzungumza kwamba BABACAR SAR ameenda kwao kuweza kujihakikisha anajiweka sawa na mambo ya kishirikina ili asije akamkuta ya Bin Kramo. Na baadhi wengine wamesema tu labda ameona tu ameenda kufanya mazoezi kwa siku hizi takriban 10 ambazo wamepewa wao na uongozi kuweza kujihakikisha anajiweka sawa. Sasa mfuatiliaji wetu, kikubwa tu ni kuendelea kutufuatilia hapa hapa Kabwema TV. Usisahau kuweka notification on, pia utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo.